Na tuelekee mkoani Pwani ambako kamati ya ardhi ya wilaya ya Bagamoyo mkoani humo imeiomba serikali kutoa mwongozo juu ya matumizi ya hekta 22,000 za ardhi ambazo zimerudishwa katika miliki ya wilaya baada ya serikali kutangaza kusitisha mradi wa kilimo cha miwa uliokuwa ukitekelezwa katika wilaya hiyo na kampuni ya Eco Energy. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Mkomeni Saif amesema kamati imepongeza hatua ya serikali kutoa eneo hilo ili litumike kwa miradi mingine yenye tija kwa wakazi wa wilaya ya Bagamoyo. Tuungane na mwandishi wetu Joseph Chewale kwa taarifa kamili.
Kamati ya ardhi ya wilaya Bagamoyo imekutana na waandishi wa habari mjini Bagamoyo kutoa maoni ya kamati hiyo baada ya serikali kutangaza kusitisha rasmi mradi wa kilimo cha miwa unaotekelezwa na kampuni ya Eco Energy. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mkomeni Saif amesema kamati inapongeza hatua ya serikali kutoa eneo hilo ili litumike kwa miradi mingine yenye tija kwa wakazi wa wilaya Bagamoyo, huku akiomba serikali kutoa mwongozo kwamba eneo lililochukuliwa linarudishwa kwa wananchi au bado litaendelea kumilikiwa na serikali.
Ni kwamba baada ya kamati ya bunge kufika Saadani na kuweka mapendekezo yao, na wenyewe ndani ya mradi huo wana mawe yao ambao wameyapanda, ina maana kwamba jamii kama wanajamii ambao wamezungukwa na mradi wanapatwa na wasiwasi kwamba inawezekana ardhi ikawa ilitwaliwa na kampuni ya Eco Energy, baadaye tena ikawa kama itakuwa haina tamko ikabebwa na National Park ya Saadani, kiasi kwamba wakazi ambao wako kwenye maeneo yale watakuwa sasa hawaelewi watu watakuwa wameshika. Ndio maana kamati inajaribu kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba ni vyema serikali ikatoa tamko kama mradi walivyosema wameusitisha, vile vile watoe tamko waziri mwenye dhamana kwamba ardhi sasa inabakia kwa nani, kwa sababu siku zote tunaamini kabisa kwamba ardhi ambayo tulikuwa tunaifanyia shughuli za kuweza kupata maisha yetu lakini sasa ikaje ikatwaliwe ikapewa kampuni ya Eco Energy, tunapata na wasiwasi kwa sababu shindikizo limetoka kwenye National Park. Ina maana kwamba hatuelewi sasa kuna nini ambacho kinafanyika, kwa sababu tathmini ilifanyika mwaka 2011, lakini mpaka leo kama tunapotamka tunapotoa taarifa yetu hii ni kwamba hakuna fidia ya mwananchi yote ambaye kapewa kwenye maeneo hayo.
Pia akaiomba serikali iwasaidie wananchi ambao walichukuliwa maeneo yao kwa ajili ya kupisha mradi huo ili waweze kulipwa fidia. Joseph Chewale, TBC, Bagamoyo, Pwani.